Jukwaa la Katiba Tanzania, tunaita kwa kifupi JUKATA, tunapenda kutoa mapendekezo na maoni yetu juu ya mchakato wa katiba mpya hapa nchini kwetu. Na ikumbukwe kuwa kufuatia mkwamo wa mchakato wa katiba mpya nchini kwa mwaka 2014, yani 2014, sauti juu ya ukamilishaji wa mchakato wa katiba mpya umekuwa endelevu, yani umekuwa ukiendelea hata kama haukuwa rasmi. Na ingawa serikali ya awamu ya tano iliweka vikwazo na kutokuipa hilo jambo kipaumbele. Jukwaa la Katiba Tanzania kama mmoja wa wadau wakubwa wa katiba nchini, kwa sababu tumesema tuko kama kundi, kwa hiyo tunaamini Jukwaa la Katiba lina nafasi. Kazi yetu kubwa imekuwa ni kupigania katiba na ukatiba. Yaani ukatiba nikimaanisha constitutionalism kwa Kiingereza. Hivyo katika harakati ya nchi yetu ya Tanzania kujikwamua kutoka kwenye mkwamo huo, tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa chama chetu kinachoongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, kwa hatua ya hivi karibuni kuungana na vyama vingine vya kisiasa, asasi za kiraia, ikiwepo sisi Jukwaa la Katiba Tanzania, makundi mengine mengi ya kijamii na Watanzania wote katika kuona umuhimu wa nchi yetu kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi au maisha yaliyojengwa katika taarifa zilizopatikana kuhusiana na maisha ya wananchi leo hii. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunafarijika sana, kwani tunaamini mchakato wowote wa kikatiba ni mchakato unaopaswa kuwa shirikishi, uliojengwa katika misingi ya maridhiano, hususan miongoni mwa wadau wakubwa kama vyama vya siasa, mashirika ya kijamii yote, yawe ya kidini, yawe ya namna gani, yawe yanafanya kazi na wakulima, yanafanya kazi na wafanyakazi, yanafanya kazi na wanahabari, yani mashirika yote ya kijamii yawe na sauti, yamekubaliana na Wanatanzania wote mmoja mmoja na kama makundi. Hivyo tunaamini kwamba kama katiba hiyo ikipata ridhaa ya makundi hayo, ikipata ridhaa ya Watanzania wote, hiyo inakuwa ni katiba ambayo imeandikwa mioyoni mwa Watanzania wote. Kwa hiyo ndio sababu tumeona kwamba kwa CCM kuridhia hilo kwamba wananchi waanze kujadili sasa, waanze kuona umuhimu wa kujadili katiba na kuona katiba yao iwe na kitu gani leo itakayokuwa inaandikwa, iwe na kitu gani. Tumeona wamefanya jambo la maana lenye manufaa kwa Watanzania wote na Tanzania yote. Kwa hiyo kufuatia utayari huu wa chama hiki kikubwa kinachoongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake, Chama cha Mapinduzi, sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunapenda kutoa msimamo wetu au mapendekezo yetu namna tunavyoweza kuendelea au kujinasua kwenye mkwamo huu wa kikatiba ambao ulikuwa tunasema kwamba tulikuwa yani swala la katiba lilikuwa limekwama na lilikwama mwaka 2014. Mapendekezo yetu ni haya yafuatayo. Mosi, Jukwaa la Katiba Tanzania tunahimiza hatua za kujenga maridhiano, maelewano wa makundi yote na Watanzania wote uendelee kupewa nafasi ya juu kabisa ili kukuza na kujenga uzalendo na utashi wa kisiasa miongoni mwa wadau wa katiba. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini kwamba katiba tunayohitaji Watanzania leo ni katiba iliyo bora kwa kila Mtanzania. Yaani iwe katiba iliyo bora, sio mradi katiba, hapana. Katiba ambayo inagusa maisha ya kila Mtanzania na kila Mtanzania ataona sasa tuna katiba ambayo tunaweza kuisimamia ikasimamia maisha yetu. Na katiba hiyo iwe imejengwa kwenye misingi ya maridhiano na uzalendo, kwamba kusiwe na kundi litaona kwamba hii katiba ni ya kikundi fulani cha kisiasa, ni ya kikundi fulani cha wanajamii, au ni ya kikundi fulani cha Jukwaa la Katiba Tanzania. Iwe ni katiba ambayo kila Mtanzania ataona ni kitu chake, ni kitu cha Watanzania wote, na unakuwa ni ushindi wa Watanzania wote.
Pili, tunapendekeza sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maoni zitungwe upya ili zihuishe, yani maanake zi update na kwa kufanyiwa marekebisho, yani ziwa updated, kwa kufanyiwa marekebisho yanayoendana na hali halisi ya Tanzania leo hii, ili iweze kutoa mwongozo wa juu ya mchakato huo muhimu, yani mchakato wa katiba. Tunasema nini hapa? Labda nifafanue ili waandishi muweze kuelewa kwamba katiba mpya ni lazima iandikwe kwa kuzingatia katiba, kuzingatia sheria iliyotengenezwa ya kuandika katiba. Kwa hiyo ile sheria ambayo ilitumika kuandika ile katiba ile mwaka iliandikwa mwaka 2013, iliandikwa 13, 12 actually, 12 13, hiyo sheria ziliandikwa wakati huo. Kwa hiyo zikatumika kuendesha ule mchakato wa katiba ambayo ilikwama, si ndio? Zile sheria zile iangaliwe upya sasa, iwe updated, yani ifanyiwe marekebisho ili uweze kuendesha mchakato huu tunaotaka sasa, kwa sababu ikienda ilivyokuwa kule kulikuwa na makosa mengi, kulikuwa na mambo mengi yanatakiwa yawekwe vizuri, na pengine kwa sababu ile sheria haikuwa imekaa vizuri ndio ilisababisha kukawa na ule mkwamo. Kwa hiyo ndio hicho tunachopendekeza kwamba ile sheria ifanyiwe marekebisho, lakini tunapendekeza pia kwamba sheria ya kura ya maoni zote hizo zitungwe upya, si ndio? Ili iendane na hali ya sasa, kutoa mwongozo wa juu ya huo mchakato muhimu wa katiba. Kama hizo sheria mbili hizo, hiyo sheria ya kuandika hiyo katiba na kama hiyo sheria ya kura ya maoni ya katiba mpya ambayo tutakuwa imetengenezwa haitakuwa imekaa vizuri, hata kama hiyo katiba itakuwa imeandikwa vizuri namna gani, kama hizo sheria haziko vizuri, tunaweza tukakwama tena, tunaweza tukashindwa tena kupata katiba mpya, au inaweza kutokea mgogoro ule ule, yakawa ameandikwa katiba, wengine wakaenda kuvuruga, wakaona hii sasa ikiandikwa vizuri wananchi wa Tanzania tena tutakuwa wamekaa vizuri. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wa Tanzania hawataki maendeleo ya Tanzania wote, tujue kabisa ni tofauti na, yani haina tofauti na hapo tulipotoka huko huko tulikotokea. Kuna watu hawataki mambo mazuri ya Watanzania. Kwa hiyo hayo mambo mazuri ili yatokee kwa Watanzania ni lazima hizo sheria ziwekwe vizuri ili yale mambo mazuri ambayo yanatakiwa kwa Tanzania ambayo yatakuwa kwenye hiyo katiba yaweze kupita, kwa sababu yatakuwa yamelindwa na hizo sheria mbili. Sheria hiyo ya kutengeneza hiyo katiba na sheria hiyo ya kura ya maoni kupigia kura, kuwezesha wananchi kupigia kura hiyo katiba ambayo itakuwa imetengenezwa nzuri. Naamini imeeleweka hapo, maana ndio nitaka niweke msisitizo na ndio jambo kubwa tunalolitaka, kwamba kwa sababu kama hamna sheria nzuri ya kuelekeza huo uandishi wa katiba, kama hamna sheria nzuri inayofanya huo mchakato uende vizuri, hatutaweza kupata hiyo katiba nzuri. Na kama tukishapata hiyo katiba nzuri, hatutakuwa na sheria nzuri ya kutoa namna nzuri ya kufanya kura ya maoni, kupigia kura hiyo katiba, pia hatutaweza kupata hiyo katiba nzuri. Naomba hilo ndio tuweze kulisisitiza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi Jukwaa la Katiba Tanzania kuwa sheria ya mabadiliko ya katiba itakuwa na majawabu ya masuala muhimu ambayo yalichangia mchakato wa awali wa katiba ya wananchi kukwama, mathalan kukosekana kwa taratibu za utatuzi wa migogoro inayoweza kutokea wakati wa mchakato. Kwa sababu Jamhuri ya Muungano ni kubwa, watu milioni 60 ni wengi, na kila kundi lina mahitaji yake, na kila kundi lina shida zake, na kila kundi lina vitu mbalimbali. Lakini katika kutengeneza katiba ambayo wote tutaona mambo yetu yamewekwa, kunaweza kuwa na migogoro. Lakini sheria hizo zikiwa zimetengenezwa vizuri, itaweza kutatua migogoro na wote tukaenda vizuri katika mchakato. Ndio tunachomaanisha hapa. Tatu, tunapendekeza sisi Jukwaa la Katiba Tanzania kwamba tunaamini rasimu ya pili ya katiba, kwa wale ambao labda tulikuwa wakati ule hatukumbuki vizuri, kama tunakumbuka Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alianzisha huo mchakato wa kutengeneza katiba mpya.
Ukaendelea kuanzia 12, 13, 14 ndio ukakwamia hapo, si ndio? Ile kama mtakumbuka vizuri, ile tume ya kukusanya maoni ya wananchi iliyoendeshwa na jaji mstaafu Joseph Warioba, rasimu ya ile katiba, rasimu ya pili, kwa sababu kulikuwa na rasimu ya kwanza na kulikuwa na rasimu ya pili. Ile rasimu ya pili ilivyotoka ikasomwa kwa wananchi, ilikuwa ni kishindo kikubwa kwa Watanzania. Kila mtu alisema hapo tuna katiba. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa sisi Jukwaa la Katiba ni kwamba ile rasimu ya pili ya katiba ambayo ilitolewa na ile tume ya Warioba, ambapo alafu kukaja na katiba pendekezwa ambayo ilichukua baadhi ya maoni, baadhi ya hoja kutoka kwenye ile rasimu ya Warioba, si ndio? Na pengine ikaacha mengi. Tunasema kwamba zote zina mambo mazuri. Hivyo vitu viwili hivyo, hiyo rasimu ya pili ya katiba iliyotoa ile tume ya Warioba na ile katiba pendekezo ambayo watu walienda kukaa bungeni pale miezi mitatu, of course wa kila nani za wananchi, wakatoa ile, ina mambo mazuri, lakini ile inatakiwa sasa vitu vile vizuri ndio viwekwe pamoja tuweze kuweza kupata hiyo katiba ambayo itatusaidia Watanzania tuione labda ni nzuri, na kama kutahitaji maoni mengine ya wananchi itafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba rasimu ya pili ya katiba na katiba pendekezo vyote zilipitia michakato yote ya kisheria, na hivyo yapo makundi mawili katika jamii ambayo moja linaunga mkono rasimu ya pili ya katiba kwa madai kuwa katiba pendekezwa haikupatikana katika mazingira ya maridhiano, na kundi lingine linaunga mkono katiba pendekezwa kuwa ilipatikana kisheria na ndani yake imebeba mambo mazuri. Sio kama mnaona huo mgogoro, si ndio? Kwamba kulikuwa na kundi ambalo linasema hii pendekezwa ni sawa, wengine wanasema ile ya Warioba ndio kitu muhimu. Kwa hiyo kwa vile vyote ni Watanzania wote, tuondoe, tuchukue yale mazuri yaliyoko kwenye pendekezwa na tuchukue yale yote mazuri yaliyoko kwenye ile rasimu ile ya Warioba tuyaweke. Na mimi, sisi kama jukwaa pia tunaona kama yako mengine ambayo pengine hayako kule kwenye hizo mbili. Hiyo rasimu ya Warioba na hiyo katiba pendekezwa hayapo kule. Ni muhimu maoni yakatafutwa kwa wananchi pia ambayo ya kuweka ili maanake Tanzania ya mwaka 2014 ni sawa ni Tanzania, lakini Tanzania ya sasa kwa muktadha wa ulimwengu wa leo, ulimwengu wa kidijitali, ni dunia nyingine vile vile ambayo itahitaji pengine kwenye katiba yetu tuweze na kuweke na vitu ambavyo tutakuwa kwenye sasa. Kwa hiyo ndio hicho tunachotaka kusema hapo. Pendekezo letu la nne kwamba sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini makundi yote yana sababu za msingi, na ili kujenga maridhiano mazuri ni lazima ipatikane katiba inayoweza kubeba maudhui ya pande zote mbili. Ndio hicho nimekisema. Ni lazima ipatikane katiba ambayo itakuwa na mgogoro wa upande wowote, kwamba Watanzania wote watakuwa wameridhia hii ndio katiba yetu, tunaamini itaivusha Tanzania, tutakwenda mbele kwa namna kubwa zaidi, uchumi wetu utakuwa zaidi, Watanzania watakuwa na amani zaidi, Watanzania watakuwa na furaha zaidi, kila Mtanzania atakuwa na uzalendo mkubwa zaidi kuipenda nchi yake. Ndio hicho tunachokitaka, kwamba tuone tuna katiba inayofikisha Watanzania katika hali hiyo. Na kwa kuwa ni kweli kwamba katiba pendekezwa haikupatikana kwa maridhiano ya muafaka wa kutosha, sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunapendekeza iundwe kamati ya wataalamu, si ndio, wa masuala ya ujengaji na usanifu wa katiba. Nirudie hapo. Kwa kuwa ni kweli kwamba katiba pendekezwa haikupatikana kwa maridhiano na muafaka wa kutosha, tunapendekeza iundwe kamati ya wataalamu wa masuala ya ujengaji na usanifu wa katiba. Lakini kamati hiyo tunasema iwe ni kamati huru na yenye watu wenye ujuzi wa kutosha. Tukisema hapa kamati huru, tunasema ni kamati ambayo sio watu watakaa aseme sisi tunatoka Jukwaa la Katiba Tanzania, kwa hiyo tunataka mambo ya katiba ya Jukwaa la Katiba Tanzania. Au sisi tunatoka Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo tunataka mambo ambayo yataisaidia Chama cha Mapinduzi. Au sisi tunatoka chama cha Chadema, Sijui tunataka mambo ambayo yatafaa chama cha Chadema au tunatoka chama cha NCCR au tunatoka chama cha Wazalendo au chama chochote Orange, chama chochote, name it. Sisi tunataka kamati ya wataalamu ambao ni ya Watanzania wenye uchungu na Tanzania, Watanzania wanaoitizama Tanzania ya leo, lakini watuonyeshe Tanzania inayokuja miaka 100 ijayo, yenye Watanzania wenye furaha, wa kufurahia nchi yao, wa kulinda nchi yao, wenye uzalendo wa, yani tunaita uzalendo uliotukuka. Yaani watu wanaoangalia namna hiyo, sio tume ambayo inakwenda pale kwa sababu kuna kulipa hela, kwa sababu kuna watu pia wanatafuta fedha, kwa hiyo watataka wawe kwenye hiyo kamati. Yaani sio hao tunaosema. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunasema ni kamati huru yenye Watanzania wenye uzalendo wa, yani uliotukuka, wanaoiweka Tanzania na Watanzania milioni zaidi ya 60 mbele kuliko maslahi yake binafsi. Au ndio watu ambao kamati hiyo tunaisema. Sio tu kwamba mtu awe mtaalamu wa katiba, lakini huyo mtaalamu wa katiba hajali, ayuko ameenda pale kwa sababu anataka apewe fedha, atachuma fedha kwa hiyo kamati. Hapana, ni watu wenye moyo wa kweli, anayesema hiki hivi, Watanzania wenzangu, nilichoweka hapa ni kweli, kitabeba maisha ya Watanzania wenzangu. Ndio kamati hiyo tunaisema. Hatuwezi, pengine itahitaji Watanzania wawajadili watu wao waseme, lakini sio tu kwamba hivi, ni watu ambao Watanzania wote wataamini kwamba hawa ni watu wakisimama.